Ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amen. Kwa dakika moja ijayo, nikiwa nimesimama hapa, Pastor Ezekiel hapa na Pastor Sarah, tuwanyoshee tu mikono hivi na mpokee baraka zako zote. Dakika moja tu, Pastor Ezekiel here, Pastor Sarah here, tunanyoosha tu mikono kwao wale ambao wako kwa uwanja, hivi tu mikono hivi tu, wapokee, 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 watu wapokee, watu wapokee, watu wapokee, watu wapokee. Baba, watumishi wako wananyoosha mikono kwa watu wako dunia nzima, kuanzia Mbeya na kuanzia Tanzania yote. Hii yote inaenda Zambia, inaenda Malawi. Wale ambao mnakuja mbele, wacheni kuja, tunatuma baraka mahali ulipo. Tafadhali tulia tu huko kwenye halaiki, tafadhali hapo hapo ulipo. Tumenyoosha mikono kwenu, mkiwa Amerika, mkiwa Europe, mkiwa Asia, mkiwa Australia, mkiwa Afrika yote. Mungu wetu akawabariki, akawahifadhi, na roho ya mauti imevunjika. Tangia crusade ianze Wednesday, shetani na dhana zake zote zimeweza kudhibitiwa na shetani ameshindwa. Tunawanyoshea mikono ya baraka. Kazi zenu zibarikiwe, na chochote ambacho mtakiguza kuanzia leo na kuendelea kiweze kubarikiwa. Watumishi wa Mungu wamenyoosha mikono, wamefungulia baraka ya kwamba uanze kuitiwa kazi. Kuna wale ambao wamekuwa wakitafuta kazi, sasa kazi hutafuti tena, kazi yenyewe ndiyo imeanza kukutafuta, na wengine itabidi uchague ni kazi gani, maana unatafutwa na kazi tatu kwa mpigo. In the mighty name of Jesus Christ, vile tumewanyoshea mikono, baraka ya Mungu ambayo hutajirisha na haiandamwi na huzuni, hiyo ndiyo tumeifungulia kwa maisha yako. In the mighty name of Jesus Christ, my brother and my sister, Matendo ya Mitume chapter number 10 inaniambia kuna mtu ambaye jina lake anaitwa Kornelio, naye alikuwa anaongoza kikosi ambacho kinaitwa Kiitalia. Huyu alikuwa ni mwanajeshi aliyebobea. Maandiko yananiambia ya kwamba alikuwa anaomba sana, na tena alikuwa anapeana sana, alikuwa anaomba sana, roho ya maombi sana. Tumeifungulia ikuingie mpaka ndani ya mifupa, mpaka kwenye minofu yako. Roho ya maombi ikuingie. Kuanzia leo utaomba vile ambavyo umefundishwa kuomba, mpaka usiku watu wanalala wakiomba. Hiyo roho ya maombi haitaisha na crusade ya Mbeya. Hiyo roho endelea kuichochea, maana kupitia Kornelio tena alikuwa mtoaji, alikuwa anapeana. Yeye alikuwa ni askari wa Kirumi, na kuliko agandamize Israeli ni kuwapea, alikuwa anawapatia. Hebu fikiria, mwanajeshi ametumwa kutoka Roma, Ameambiwa aende Israeli na ameambiwa awakanyange, na badala yake alikuwa anawaombea, tena alikuwa anapeana. Kama ingejulikana Roma eti hivyo ndivyo Kornelio anafanya, angepoteza kazi yake, lakini Mungu alilinda kazi yake. Mungu alinde kazi yako. Mungu alinde kilimo chako. Mungu alinde taaluma yako. Mungu alinde chochote ambacho huo unakiita ndio riziki yako. Mungu ailinde kazi yako. Kornelio alikuwa kazi yake ni wanajeshi, na kuliko aende kukanyanga, alienda kuwasaidia Waisraeli. Nayo Bible inaniambia ya kwamba saa 9 ya mchana Mungu alituma malaika kwa nyumba yake. Leo ninatabiri waziwazi, malaika atumwe kwa nyumba yako, ili huyo ambaye amefika miaka ya kuolewa na bado hajaolewa anaenda kuolewa. Hatumalizi mwaka kuanzia sasa, harusi inaenda kufanyika. Malaika akitumwa kwa nyumba, hata aliyekuwa anakufa na kansa anakuwa ni wa kuzinduka na anakuwa ni wa kuinuka tena. Maandiko yananiambia kwenye Matendo ya Mitume 10 ya kwamba Mungu alituma malaika kwa nyumba ya Kornelio. Mungu atume malaika kwa hiyo nyumba yako, ili miradi yote iliyokwama ikaweze kukuamka yote. Nyumba uliyokuwa unajenga, masomo uliyokuwa unaendelea nayo, miradi yako yote iliyokwama, ninatangaza imekuamka kupitia hii crusade ya Mbeya. Miradi yote ambayo ilikuwa manga ndiyo hiyo inakuamka. Chochote ambacho ulikuwa unafanya na kimeweza kukwama hakitakwama tena. Malaika ametumwa ndani ya nyumba yako, nyumba ambazo kumekuwa na kuzozana, kuzozana kumekwisha. Heshima ndiyo inaingia na mapenzi kamili inaingia, in the mighty name of Jesus Christ. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ambaye ulituma malaika ndani ya nyumba ya Kornelio, huyu ambaye anatupata, ninamuombea dakika hii, mtumie malaika kwa nyumba, ili kama ni title deed wanatafuta ikaweze kupatikana kimiujiza. Na yeyote ambaye umekuwa na magonjwa ya kiuzazi, yote yanatoweka dakika hii. Malaika alitumwa akaingia ndani ya nyumba ya Kornelio. Wewe niambie, my brother, my sister, kama nyumba iliyotembelewa na malaika, kama kuna jini linaweza likakaa, kama kuna pepo linaweza likastarehe, ukisikia malaika anaingia ni kumaanisha shetani pamoja na watoto na wajukuu itabidi aondoke na aweze kuhama. Nyumba yako ninaitangazia, malaika wanaingia, malaika ametumwa, malaika ametumwa, malaika ametumwa, malaika anashughulika, malaika anatenda miujiza. Hii roho ya madeni madeni, hii roho ya kopa kopa, hii roho ya omba omba imeenda kabisa. Malaika alitoka mbinguni akaingia kwa nyumba ya mwanadamu. Wewe kama mwanadamu, nyumba yako inatembelewa, malaika anaingia, malaika anaingia, malaika anaingia, malaika anaingia.
Ndani ya nyumba yako, my brother and my sister, mambo yote machafu ambayo ulikuwa umepangiwa yote yamefutiliwa mbali, yote yamewekwa kikomo kwa jina la Yesu Kristo. Ninapeana agizo ya kwamba tumtolee Bwana sadaka, sadaka, sadaka. Dakika hii ninayoongea, watendakazi jameni, vikapu viko wapi? Watu wanataka kuleta sadaka ya kufungulia malaika aingie ndani ya nyumba zao. Vikapu vinaletwa mbele. Mliopiga magoti hapa mbele, sasa itabidi muondoke ili muwapishe watu ambao wanataka kuleta sadaka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wakati mwanadamu anaanza kutembea akija huku mbele kuileta dhabihu na sadaka, vile ambavyo anatembea, malaika wakaingie ndani ya nyumba zao. Bwana, walinde watu wako kutokana na uharibifu. Bwana, walinde watu wako kutokana na mashetani. Bwana, walinde watu wako kutokana na falsafa ambazo zinapotosha. Baba, walinde watu wako kutokana na laana. Wakati unaileta hiyo sadaka, mimi nataka uirushe, sitaki uiangushe. Ni kama unaitupa na hasira, hapo ndiyo futility na vanity inapotelea. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, namba unaziona hapo. Baba, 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 eti Kornelio ulituma malaika kwa nyumba yake. Maana ya kutuma malaika kwa nyumba ya mtu ni nini kama sio ujio unaotokana na Mungu mwenyewe? Huyu dada na huyu kaka ambaye anaituma dhabihu, anakutolea sadaka, nimetangaza unatuma malaika ndani ya maisha yake, malaika ambao wanaenda kukumalizia huzuni ambayo ni ya miaka 4. Kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza huzuni ambayo ni ya miaka 4, ndiyo hiyo imeisha. Yeyote ambaye unatupata, haijalishi uko wapi, ninatangaza kutoka Mbeya, Bwana anakutumia malaika ndani ya nyumba. Mungu, takasa nyumba zetu. Tuma malaika kwa nyumba. Ulituma malaika kwa nyumba ya Kornelio. Maana ya jina Kornelio, maana ya pembe ni kushambulia, maana ya pembe ni kugonga zingine. Kuanzia leo hautakuwa victim tena. Mungu anakufanya victor. Kuanzia leo Bwana anabadilisha stori ya maisha yako. Kornelio ni mtu wa mataifa. Imekuwaje akaingia kwa Biblia? Mtu wa mataifa jameni, akaingia kwa Biblia kama Kornelio.